Watu wanne wamekamatwa wakivuna mazao ya misitu katika hifadhi ya Rungwa River iliyopo halmashauri ya Mlele mkoani Katavi baada ya doria ya kushtukiza iliyofanywa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ambayo iliongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Majid Mwanga, huku watu hao wakihofiwa kutokuwa raia wa Tanzania. Majid amesema baada ya kupata taarifa ya uwepo wa uvunaji wa misitu ndani ya hifadhi hiyo, waliamua kwenda kufanya doria ili kubaini uharibifu uliofanywa na watu wasio na nia njema na hifadhi za taifa.
Kupitia taarifa za kiintelijensia ni kwamba wako watu wenye leseni, tumewapa leseni halali kabisa za kuvuna mazao ndani ya msitu wetu huu, lakini wanatoa watu nje ya nchi yetu au raia ambao wanasadikiwa wako wanatoka nje kuja kufanya shughuli hizi, na ndio kiini cha leo kwenda kuwakagua, na tukigundua kwamba sio raia, hatua lazima tuwachukue wale wote ambao wamewaajiri kwenye uchanaji wa mazao ya msitu. Hifadhi zetu hizi na misitu yetu hii imekuwa ni shamba la bibi. Imekuwa ni shamba la bibi kwa sababu wavunaji haramu wa misitu kwa maana ya mbao na mazao mengine wanapatikana msituni. Walimaji wa bangi wanapatikana msituni. Wakulima wa kilimo cha mazao haya ya chakula yanapatikana msituni. Lakini hali kadhalika wafugaji wanafugia msituni na kwenye hifadhi zetu. Kwa hiyo shughuli zote hizi za kibinadamu zinapelekea sasa hifadhi zetu kupoteza ile sifa iliyokuwa nayo.
Naye afisa uhifadhi misitu Paulo Lugola amewataka watu wanaovamia hifadhi kuacha tabia hiyo mara moja.
Katika doria yetu tumebaini vitu mbalimbali. Cha kwanza ni uwepo wa uvunaji haramu wa misitu. Tunakuta baadhi ya watu na wakiwa wanavuna misitu pasipo kuna kibali. Na tumepata wasiwasi juu ya uraia wao, hivyo tutaenda katika kituo cha polisi kwa mahojiano zaidi na kujua ili kupata uhalali wao na ni nani amewaleta huko. Mbali na hapo, tumepata viashiria pia vya uwepo wa mifugo hifadhini. Hii tu ni viashiria, lakini inawezekana pia maeneo mengine vikawepo vitu hivi. So labda nitoe wito kwa hawa mtu yoyote anayejaribu kuvamia hifadhi, tunaomba waache mara moja, maana hifadhi hizi ni za serikali na serikali ina nia ya kuzitunza kwa ustawi wa jamii kwa manufaa ya wananchi wake.
Pamoja na kuingia hifadhini bila kibali, watu hao walitumia mbinu ya kuweka magogo barabarani ili kuzuia msafara wa mkuu wa wilaya kuweza kuingia ndani ya hifadhi hiyo, hali ambayo ilifanya msafara huo kuchelewa kufika eneo la tukio. Neema Huseni, Nipashe Digital.